Unaanza kuwaza hivi Mungu, sababu Biblia inasema Mungu akishaponya ameponya, sawa? Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 Biblia inasema mwivi aji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Lakini ukishuka chini Biblia inasema ila mimi nani? Yesu, nalikuja ili muwe na uzima, mkishakuwa nao muwe nao tele. Bwana asifiwe sana. Hebu shika Biblia hiyo ni tafuta Yohana 10:10 hii ya Kiswahili cha kisasa. Tukishakuwa na uzima tuwe nao tele. Sasa kwa nini umeombewa umepokea muujiza halafu shida inarudi? Kwa nini? Nataka nikufundishe leo na Mungu akusaidie unielewe. Kwa sababu unatakiwa, kazi ya kupona ni ndogo sana, ila ugumu upo kwenye kulinda huo uponyaji. Ugumu upo kwenye kulinda huo muujiza. Yaani miujiza ya kimungu ni miepesi mno, lakini namna ya kulinda huo muujiza, ndio maana unaweza ukapona siku moja, siku ya pili ukaumwa tena. Hello? Hello? Sasa najua leo kuna watu mtapona, kuna watu mtafunguliwa, lakini zingatia ile ambayo nataka nikufundishe. Tafuta Yohana sura ya 10 mstari wa 10.
Amen.
Lakini andika somo hili, kwa nini mateso yanaibuka tena? Kwa nini mateso yanaibuka tena? Kwa nini? Kwa nini shida zinaibuka tena? Kwa nini magonjwa yanaibuka tena? Kwa nini vifungo vinaibuka tena? Kwa nini? Kwa nini mambo yanajirudia tena?
Yohana 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwivi huja ili aibe,
Mwivi huja, mwivi maana yake shetani, huja ili aibe,
kuua
kuua,
na kuangamiza.
na kuangamiza. Kazi za shetani ni kuua, kuharibu na kuangamiza.
Mimi nimekuja
Mimi nimekuja
ili wapate uzima,
ili wapate uzima,
kisha wawe nao tele tele.
kisha wawe nao tele. Biblia ya Kiswahili kidogo ukisoma cha kawaida ambacho tulichokizoea huwezi kupata maana nzuri. Anasema muwe na uzima, mpate uzima, kisha muwe nao tele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu si mtu, Biblia inasema mpaka aseme uongo. Mungu akishakupa amekupa. Mungu akishakuponya amekuponya.
Amen.
Akishakubariki amekubariki. Akishakutoa kwenye shida amekutoa. Ila kazi ya kuendeleza kile Mungu alichokifanya kiendelee kuwepo ni wewe mwenyewe. Kwenye uponyaji, kwenye miujiza, kwenye baraka kuna nafasi ya Mungu, lakini kuna nafasi ya mtu yule anayetaka hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi ya Mungu inaweza kuhusika kidogo tu. Muujiza wa Mungu umefichwa kwenye jambo dogo tu. Sasa ukisoma kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema mnawaza nini juu ya Bwana? Anauliza nabii Nahumu, mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye atayakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Maana yake yaliinuka mara ya kwanza uliumwa kisukari. Lakini Nahumu anasema nitakomesha. Kukomesha maana yake yani jambo limeisha kabisa, ndio kukomesha. Halo? Halo? Ukisikia kukomesha sio kusitisha. Kusitisha maana yake kuna sehemu unaweza ukaruhusu tena. Ila kukomesha maana yake kwa Kiingereza wanasema ku abolish, maana yake yani ni kuondoa moja kwa moja jambo lisiinuke tena. Sasa Nahumu anasema Bwana atayakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Lakini kwa nini mateso yanainuka tena mara ya pili? Kama ulimwombea mume wako akatulia, kwa nini asumbue tena? Kama uliombea biashara ikaenda sawa, kwa nini biashara ufilisike tena? Kama uliombea ukatoka kwenye madeni, kwa nini unarudi tena? Kama ulikuwa unaumwa kichwa kikapona, kwa nini kinauma tena? Kuna maswali ambayo unatakiwa yaelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukishaona kama kuna vitu vilikuwa vimeondoka vimerudi tena, lazima ujiulize. Ndio maana Mfalme Daudi anasema tatizo aliko kwa Mungu, tatizo liko kwetu sisi wanadamu. Muulize mwenzako matatizo. Watu wengi wanakimbia kuombewa, ni vizuri sana. Ila kuna kitu kwa Mungu kinaitwa tabia. Mwambie mwenzako tabia. Tabia ni Kubwa sana ya kuhakikisha unamshinda shetani. Tabia binafsi, tabia ya maisha yako, mwenendo wa maisha yako ni muhimu sana kwenye swala la kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza tabia, kuna tabia zinazoonekana na zisizoonekana. Lakini hata kama zionekani, zina madhara kwenye maisha yako ya kawaida. Sawa? Unaweza kuwa unafanya tabia hakuna anayekuona hata mmoja, ila madhara yake yataonekana kwenye maisha yako. Manake mambo, mwenye tabia mbaya mambo yake hayawezi kaenda sawa. Labda amtumie shetani, lakini kama unamjia Mungu lazima utengeneze tabia yako. Bwana asifiwe sana. Tabia yako ni muhimu sana kwenye swala la kukutana na Mungu. Mganga wa kienyeji hawezi kukwambia utengeneze tabia, haiwezekani. Halo? Ndio maana ni rahisi kwenda kwa mganga ukasema naomba dawa ya mvuto nipendwe na wanawake, anakupa hapo?
Anakupa.
Eh? Ila unaweza ukafika kwa Mungu ukasema Mungu nipe mvuto wanawake wanipende, inawezekana? Inawezekana. Lakini kuna watu wanaenda kwa Masai, kuna watu wanaenda kwa mganga wa kienyeji apate dawa ili apate wanawake wengi. Akikupigia tu kidole pap, nashangaa umemfuata. Akishikana na wewe tu hauna nguvu tena. Akikwambia chochote unakubali. Maanake shetani ni mwendelezaji wa uharibifu, ila Mungu ni mkomeshaji wa uharibifu. Sasa ili utoke kwenye uharibifu ni lazima uchunge tabia. Usiwe na tabia zinazoendana na upande wa pili, kwa sababu kuna watu wanampiga shetani lakini wanamtumikia shetani. Wakati huo unamkanyaga kwenye maombi, lakini ukitoka uko naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nifundishe watu ambao wanataka matatizo yao yaishe moja kwa moja. Usiwe wa kuhangaikia tatizo ile mwaka hadi mwaka. Ifike sehemu shida yako ikomeshwe na Bwana, kisha kuanzia pale uanze kuwaza mengine kwa kwenda mbele. Sema amen. Kama ulikuwa mgonjwa upone, baada ya kupona mwambie Mungu sasa nimepona, nataka unibariki. Tuanze kuzitafuta baraka za Mungu. Ila sio mwaka jana ugonjwa ni huo huo, mwaka huu shida ni hiyo hiyo, mwaka kesho shida ni hiyo hiyo. Miaka inazidi kwenda, shida yako inakaribia kukupeleka kaburini. Niko hapa nikwambia hakuna linalomshinda Mungu. Ila linalomshinda Mungu, kama uko tayari kubadilisha tabia, Mungu anakuacha. Mungu anakaa pembeni. Hapo Mungu ndo anashindwa. Kama uko tayari anakuacha. Ndio maana Mithali nasema 28 nadhani kama sio 28 ni 23 mstari wa kwanza, anasema nitafutia, anasema hashupazaye shingo yake atavunjika wala atapata dawa. Maana ni kweli unasikia mahubiri yanachoma, unaambiwa ubadilike, utaki. Siku ukipata shida hakuna wa kukutoa, maana sauti ya Mungu uliipuuza.
Mithali
Hebu angalia 28 mstari wa kwanza anasemaje?
28
Mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza.
Unafungua haraka haraka kidogo.
Biblia Mithali 28 mstari wa
28 mstari wa kwanza anasemaje?
28 mstari wa kwanza inasema mtu mwovu.
28 no, 29, twende 29 mstari wa kwanza.
29 mstari wa kwanza inasema mtu anaendelea kuwa na shingo ngumu.
Sasa hicho ni Kiswahili cha kisasa. Kiswahili cha Biblia hapa anasema ashupazaye shingo, maana yake anayekaza shingo. Sasa hapa anasemaje?
Mtu anayeendelea kuwa na shingo ngumu
Mtu anayeendelea kuwa na shingo ngumu
baada ya maonyo mengi,
baada ya maonyo mengi ataangamia ghafla, wala hapati dawa.
ataangamia ghafla, wala hapati dawa. Amen.
Lakini Biblia kweli inasema ashupazaye shingo lake itavunjika wala hatopata, lakini nasema ataangamia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku zote nasema duniani tunaishi mara mara hiyo.
Okay.
Epuka makosa rafiki yangu. Makosa ndio yanapeleka mtu afe mapema. Makosa ndio yanakupeleka upate uangamivu. Makosa, makosa. Usiruhusu makosa kwenye maisha yako.
Amen.
Hata kama ukijua umekosea, omba msamaha kwa wakati huo mbele za Mungu. Ndio maana Biblia inasema, Yesu anasema patana na mshtaki wako ukiwa pamoja naye.
Mshtaki ni nani? Ukishafanya dhambi, anayekushtaki ni shetani. Sasa unapokosea pale pale yakosoe makosa yako kabla ya kuachana na yule mwovu. Ukiachana naye anakupeleka mbele za Bwana kukushtaki. Na akikushtaki mashtaka yanakufuata.
Amen.
Unaishi kwa mashtaka. Ndio maana kuna watu hapa mioyo yenu ina mashtaka, unatembea na mashtaka, una hatia ndani yako, unajisikia hatia ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu haukukosoa makosa uliyokosea. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaishi mara moja.
Moja.
Nikwambie, sisi sote hapo unaotuona, nikiwemo mimi, sisi ni mapambo. Sawa? Ni kama nyasi tu ambazo zinachipuka wakati wa mvua.
Amen.
Jua kali likiwaka la kiangazi, majani yananyauka. Ndivyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Leo tunaishi, ila sote ni marehemu watarajiwa. Utake usitake, utakufa.
Ndio.
Sawa? Sasa kabla ya kufa kuna ahadi hapa. Ujue miaka ya Mungu ni mingapi ya kuishi duniani? Hapana, hiyo 70 sio ya Mungu. Hiyo 70 alisema mtu mmoja kwenye Biblia. 70 mpaka 80 alikuwa na nguvu. Lakini toka mwanzo hadi ya Mungu ni miaka 120. Miaka 120. Lakini leo kwa nini watu wafikisha hata 60? Dhambi, uovu unakutafuna. Kwa mfano, mtu uweze ukaanza kunywa pombe ukiwa na miaka 20, ukategemea utafikisha miaka 60. Ni ngumu sana. Utumbo utachoka. Yaani hata tu ni sayansi tu, hata kama sio kiroho, ni sayansi tu. Inakataa. Maini yatachoka, mapafu yatachoka, utakuta unakufa ghafla. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema tumche Mungu tuepuke nini? Uovu. Usipoteze muda, kwa sababu wakati tulionao duniani ni mchache. Sawa?
Amen.
Pamoja na kwamba wakati ni mchache, tuutumie vizuri. Kuna mtu akifa watu wanasema amepumzika, maana yake wakati wake wa duniani umeisha, hakuna cha kudai. Sema amen.
Amen.
Lakini kuna mtu akifa watu wanaomboleza, wanasema alikuwa bado. Nikupe mfano. Mwinyi amekufa na miaka mingapi? Sina ngapi? Alikuwa anaenda kufunga 100. Alikuwa amemaliza kazi yake. Hana cha kudaiwa duniani. Hatujui maisha yake na Mungu, lakini amemaliza. Magufuli alikufa na miaka mingapi? Sina ngapi? Msiba wa Magufuli na Mwinyi ni upi ambao ulitikisa watu? Magufuli. Kwa nini? Kwa sababu wakati wake ulikuwa bado. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Ruge Mutahaba. Unamfahamu? Msiba wake ulikuwa na nguvu kuliko hata wa Mwinyi. Kwa nini? Kwa sababu alikufa ni kijana miaka 49. Kufa tutakufa. Ila tunachokikataa ni kufa kwa makosa yetu. Tufa. Ashupazaye shingo lake itavunjika wala kupata. Kuna watu hapa wahubirieje? Ni kuna watu hapa anaongea lakini anasema hizo tulishasikia sana. Sawa, zisikie. Siku ukipatwa shida ndio utamjua Mungu ni nani. Utajua Mungu sio mjomba wako. Utamjua Mungu sio shemeji yako. Mungu ni Mungu tu. Anajitegemea. Hakuna anayeweza kumtafsiri Mungu. Ndio maana akajificha, hakuna anayemuona. Sasa kuna watu wanapona wanarudiwa mateso. Kwa nini? Nataka nikupe sababu chache. Kwa nini watu wanarudiwa na mateso? Au kwa nini mateso yanaibuka tena? So, tutapata pointi tatu za haraka alafu tuende kwenye maombi. Kwa nini watu wanarudiwa na mateso? Pointi ya kwanza, kutokuacha mambo ya zamani, yaani dhambi. Unapokwenda kwa Mungu, ngoja nikwambie watu wa Mungu, Mungu anaita watu ambao Wamepita duniani. Yesu akasema, sikuja kwa ajili ya watu wazima, nilikuja kwa ajili ya wagonjwa. Lakini Yesu pia anasema, sikuja kwa ajili ya watakatifu, nilikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hiyo unapoona umekaa duniani sana hujapata majibu, kama ni waume za watu umelala nao, kama ni wake za watu umelala nao, kama ni pombe umelewa, kama ni dhuluma umefanya, kama ni kwa waganga umeenda, imefika sehemu imeshindikana, ukasema wacha niende mbele za Mungu. Maanake Mungu anategemea kwamba yale maisha uliyokuwa unayaishi ndio yalikufanya usitoke, kwa sababu umeona kula kuna msaada, umekuja mbele za Mungu. Maana yake unatakiwa uachane na mambo ya zamani uliyokuwa umeyafanya, uanze maisha yako upya mbele za Mungu. Hello? Kitakacho kutofautisha wewe wa sasa na wewe wa zamani ni kwamba wewe wa zamani ulikuwa duniani ulitenda mabaya, lakini wewe wa sasa unamwabudu Mungu na unatenda mema. Mungu ndicho anachokitegemea. Lakini ni mbaya sana watu wanamwendea Mungu wakati hawajayaacha mambo ya zamani, bado wameyashikilia. Ni mbaya sana. Na masikitiko ni kwamba watumishi wa leo wanakuambia njoo tukuombee, sisi dhambi zako hazituhusu. Ukishasikia mtumishi amekwambia hivyo, kimbia, huyo ni kibaka kabisa. Hakuna kitu kama hicho. Labda kama mimi naongea kwa kutumia Biblia. Msingi wa Yesu mkubwa aliyowaambia alisema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Maana yake huwezi kumbatiza mtu asiyeamini kumkiri Kristo. Huwezi kumbatiza mtu ambaye hajaacha uovu. Sifa ya ubatizo, jambo la kwanza ni kwamba lazima mtu aache uovu. Hello? Hello? Bwana asifiwe. Sasa kwa nini watu wanarudiwa na mateso? Kwa sababu hawako tayari kuziacha njia za zamani. Anakwenda kwenye maombi na mume wa mtu anaye kwenye maombi. Wengine amenitumia message, mtumishi niombee. Huyu mume wa mtu ana pesa, anipe hela nyingi, nategemea 800,000 ameniahidi. Shetani la jumu mkubwa wewe. Unasema nikuombee mtumishi wa Mungu, mume wa mtu akupe hela. Lakini ndio maombi wanayoandikaga, wamezoea kwenda hivyo. Unakuta mwingine anasema nilitendewa ombi la kwanza mpaka la 15. Kumbe maombi yenyewe lilikuwemo la mume wa mtu kwamba mlipie kodi. Sio Mungu. Kama umeingia mlango ule hautalipiwa kodi tena mume wa mtu. Kama umeingia mlango ule hatakupa matumizi. Ukiamua kugeuka kwamba mimi nimeachana naye, njoo nikuombee, Mungu atakupa kazi na atakupa matumizi kwa. Halo. Kwa hiyo lazima uache shughuli za zamani. Ndio maana kwenye Zaburi 103 mstari wa 3 Biblia inasema hakusamehe maovu yako yote na kuponya na magonjwa yako yote. Maana yake cha kwanza kinachotangulia mbele za Bwana, upatane na Mungu unayemtafuta. Ukishapatana naye yuko tayari kukufanyia chochote. Tusomee Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Zaburi 103 mstari wa 3. Akusamee maovu yako yote na kuponya na magonjwa yako yote. Sasa kuna watu ambao hawako tayari kuacha maovu. Na ndio maana shida haziko tayari kukuacha. Maana yake kama sio kwa kuacha maovu, shida haziko tayari kukuacha, lazima zitakung'ang'ania, utaishi nazo. Halo?
Zaburi 105 mstari wa 3.
Iko 103 mstari wa 3 Zaburi.
105 mstari wa 3.
103. Elewa swali. 103 mstari wa 3.
Zaburi 103 mstari wa 3. Biblia inasema akusamehe dhambi zako zote.
Sasa kuna anasema akusamee maovu yako Maovu maana yake ni dhambi.
yote.
Akusamee dhambi zako zote.
Akuponye magonjwa yako yote.
Akuponye na magonjwa yako Maana yake kinachotangulia ni nini?
yote.
Ni msamaha.
Yes.
Muulize mwenzako, umesamehewa dhambi? Dhambi ni mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu.
Amen. Amen.
Sawa? Kitabu cha Yeremia 32:27, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kama unajua una mwili, unamhitaji Mungu, ndio maana uko hapa.
Amen.
Hapa siko hapa kuhubiri dini ya mtu wala kusema dini ya mtu. Ila niko hapa nimtambulishe Kristo Yesu. Niseme Yesu ni Bwana, yuko tayari kukusamehe dhambi. Ukimkubali dhambi zako zitaondoka na matatizo yako yote yatapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Dini ni kule, hapa ni Yesu aliye hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatupigi kampeni ya dini.
Yes.
Dini haimsaidii mtu.
Yes.
Anayesaidia mtu ni Mungu aliye hai na Yesu Kristo wa mbinguni.
Amen.
Kwa nini kwanza upatane na Yesu? Kwa sababu mimi sina uponyaji. Mwenye uponyaji ni nani?
Yes.
Yesu.
Amen.
Sasa unakuta watu wanatamani wapate uponyaji wa Yesu, ila wako tayari kumpenda Yesu. Ili yani ni ajabu sana. Yaani mimi nikupe simu yangu ila unanichukia mimi. Hivi simu naweza kukupa? Yaani sikupendi mtumishi, ila naomba simu yako bwana, ila sikupendi. Inawezekana? Sasa hivi watu wengi walivyo hawataki Yesu, ila wanachokitaka ni, ndio maana huduma za maji na mafuta zina wafuasi wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu hazisemi habari za Yesu. Si utachukua mafuta tu unaondoka. Ila hapa hakuna mafuta, hakuna maji. Hapa ni neno na maombi na mambo yanarejea kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Halo.
Amen.
Halo. Lazima uache mambo ya zamani ili mateso yasiibuke mara ya pili. Ndio maana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 14 Yesu akamkuta yule jamaa aliyekuwa ameteseka muda wa miaka 38, aliyekuwa amelala kwenye godoro. Yesu anamwambia inuka uende. Ukisoma ile Yohana 4 kuanzia mstari wa kwanza. Sasa mimi point yangu ipo mstari wa 14. Yesu akamkuta hekaluni anaruka na kucheza, akamwambia tazama, umekuwa mzima, usitende dhambi tena.
Amen.
Kwa nini? Pale Yesu anasema mbele, lisije likakupata lililo baya zaidi ya hili. Maana yake lililokuwa limempata lilikuwa limetokana na dhambi.
Amen.
Kuna matatizo tunayapata yametokana nini? Na dhambi.
Amen.
Kuna jamaa alikuja hapa nimwombee mwanaume anachechemea mguu. Akamwambia vipi? Hataki kusema ukweli. Umepata ajali? Hataki kusema ukweli. Bwana asifiwe sana. Nikamwangalia akasema ukisema ukweli nitakusaidia. Niambia mtumishi, nilifukuzwa na mke wa mtu kwenye sijui kichochoro. Sasa wakati nakimbia nikadondoka kwenye shimo. Sasa madhara aliyonayo yametokana nini? Na dhambi. Mungu amemuumba mzima, ameenda kudandia vya watu, amemfukuza, hata kama hawakumkamata, lakini mguu una shoti mpaka leo. Mwambie mwenzako uko tayari kuendelea na dhambi? Sasa na kuna wengine mlikuwa mmepanga appointment weekend hii, nenda ufie huko. Nenda ufie huko. Uovu ni mbaya sana. Watu wanasherehekea mwaka mpya, wewe unasherehekea mwaka mpya huko guest. Hivi huo mwaka utakuwa salama kwako? Eh? Unasherehekea guest unagaragazwa alafu unasema mwaka mzuri huu. Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wako wapi? Umeshakwisha wewe. Watu wanasherehekea mwaka mpya, wewe uko na kilabuni mpaka asubuhi. Utakuwa mzima wewe? Watu hawajuagi, yaani waga mnajiroga ninyi wenyewe. Mwambie mwenzako acha uovu. Mwambie usitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia mtu usitende dhambi tena lisije likakupata. Hem, soma hiyo Yohana 4:14. Haujata.
Mstari wa 14 Biblia inasema, lakini maji ya kisima hiki
No, Yohana 5:14, sorry, Yohana 5:14.
5:14 Biblia inasema, baadaye Yesu akamkuta yule mtu aliyemponya ndani ya hekalu
Ndio. Akamkuta yule mtu aliyemponya ndani ya hekalu na kumwambia, tazama umeponywa, usitende dhambi tena, la sivyo.
na kumwambia, tazama umeponywa, usitende dhambi tena, la sivyo lisije likakupata.
Nataka nikwambie matatizo mengi ya watu anachungulia ambayo kabinti kamevaa yani kama kakuzima, kamevaa vibaya. Hello. Hello.
Amen.
Tumechoka kuona mapaja yenu. Tuna shida na mapaja ya kuku tule, sio mapaja yako.
Amen.
Vaa kwa stara. Vaa vizuri mbele za Bwana leo.
Amen.
Hata mtaani vaa vizuri, kwa sababu wakati mwingine nitawafundisha siku moja, vazi linaweza likakuletea dhambi ambayo hujaitegemea.
Vaa ovyo unaonekana wa bei nafuu. Kila mtu atakusimamisha tu.
Amen.
Hata mvuta bangi ataona hii size yangu tu. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Sasa siku hiyo alipopita binti, miaka kama 13 imepita. Kapita binti. Kama shetani akataka kuniingia. Nikawaza tu nimsimamishe nini nimsemeshe. Baadaye nikasikia wewe unasema, Mungu atakuacha. Hilo tu usiku akaja wachawi kunikaba. Kwa jina la Yesu wewe, ninahangaika tu. Kajiuliza nini? Kakumbuka nilimkosea Mungu. Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini.
Amen.
Bila kumgusa tu, kwa kumtamani. Ndio maana mimi nishaomba kwa sababu yani hata uje unafananaje siwezi kukutamani rafiki yangu. Ni ngumu sana. Ni ngumu. Siwezi kukutamani hata kidogo. Kwa hiyo ukija kwangu wewe ndio umevaa vizuri tu. Ukija umevaa unadhani ndio utakutamani? Ni shida. Mlango wa dhambi unamfungulia shetani kuingia kwenye maisha yako. Mlango wa dhambi unafunguka, shetani anashambulia biashara zako. Funga milango ya dhambi ili uwe salama mbele za Mungu. Wambia mama sawa. Unaweza usiwe mzinzi, unaweza usiwe mlevi, lakini ukakuta dhambi yako kubwa iko kwenye utazani umemeza betri za taiga. Unaongea kama unachajua. Kila tukio unatamani uwepo, shetani hawezi kukuacha. Jiepushe na mazingira fulani kwa sababu uko hapa ili tumuondoe shetani anayekutesa, si ndio hivyo? Sasa anapoondoka kuna mlango anaujua kabisa. Siku moja babangu mmoja wa kiroho anakemea pepo ofisini kwake. Akaniuliza lile pepo, huyu sasa ameokoka? Nikasema hili limeokoka linatutesa lakini lina hasira. Tunamuingia mume wake anakuja anamsemesha mabaya, akikasirika sisi tunaingia. Kitu kidogo tu hasira wanaingia. Nafundisha kwamba ili mateso yasiinuke mara ya pili lazima uachane na mambo ya zamani.
Amen.
Sawa mtu wa Mungu?
Amen.
Kama ulikuwa ni wale wakaa vijiweni na kupiga story na kucheka, unakuta mtu anakuja kuombewa hapa lakini anacheza vigodoro. Unaenda kwenye vigodoro, shetani atakuacha. Vigodoro ni mpango wa kuzimu kabisa, nakwambia.
Amen.
Sio mpango wa Mungu. Sasa lazima unapoona wewe ni mtu ambaye unatafutwa sana na nguvu za giza, epuka mambo ya duniani, msogelee Mungu karibu.
Amen. Amen.
Epuka makundi yasiyofaa, kampani zisizofaa, kwa sababu hata vikundi visivyofaa vinaweza vikakupelekea wale watu wanaokuzunguka na wanaoongea na ambao unaongea nao sana ndio ambao wanaweza kukusababisha ukaingia kwenye maovu. Mimi nilivuta bangi mara moja, mara moja, lakini nilifanya sikurudia tena. Nadhani hata kichwani ilishaisha, kwa sababu wanasema moja miaka 7. Sasa miaka 7 ilishapita. Toka 2005 ilishapita. Nikiwa sekondari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimefika hostel, nimewekwa kwenye chumba cha jamaa. Nilihama kutoka shule fulani. Nimehama pale nikawakuta majamaa wanavuta bangi. Kwa hiyo wakivuta bangi wananiagiza maandazi center. Nenda uchukue maandazi, nanunua maandazi na donut nawaletea. Siku moja jamaa akanibananisha chooni, piga mara moja bwana. Hata dogo kuogopa na mimi fanya. Nikaona nyota nyota zinaanza kufanya hivi. Nikasema hiyo meza meza, akasema hapana tu tu. Nikatema. Kwanza hapo siku, lakini ningevuta bangi kwa sababu nilikuwa nimeingia kwa marafiki wabaya. Nilianza kucheza disco na ninatoroka hostel. Nacheza disco. Disco linapigwa Gongo la Mboto, natoka hapa Pangani Gongo la Mboto. Naenda kucheza disco. La kwetu ilikuwa ni moja tu, ni disco. Hakuna kingine. Hata kama tunaongea, hata kama ukienda ukakutana na binti unayemfahamu unasoma naye, usicheze naye. Tutaki ugomvi, sisi ni disco tu. Tunacheza disco pale. Hata sijaokoka, kumbe Mungu alikuwa bado ananipenda. Siku moja nimeshavaa viatu ili tutoke, nikasikia roho inasita. Twende bwana, wewe vipi tunakuacha? Nikamwambia nakuja, tangulia. Nikalala na viatu vyangu pale tu kwenye depo.
Matron anapita akaanzia chumba namba 10 nilikokuwa nimelala. Akajua kabisa Filipo yupo. Filipo yuko wapi? Anakagua, niko hapa. Anyanyuka nikuona. Anasema, upo? Akamwambia nipo. Wale watu walifukuzwa shule. Siku hiyo mimi nikapona. Lakini ilikuwa ni kampani ya uovu. Wale wanaokuzunguka wale wanaweza wakakufanya ukawa kama wao. Kwa sababu tabia zina nguvu. Marafiki wana nguvu kwenye maisha ya mtu. Ndio maana ukishaona hauna marafiki wenye uwezo wa kukusaidia kwenye shida, ni watu tu wanaopenda vitu kama hivyo, achana nao. Jenga urafiki na Mungu, Mungu atakusaidia. Sawa? Achana na marafiki wanaokalia umbea. Kuna marafiki wao kwao kitu kikubwa ni umbea tu. Unaweza kukuta mtu hajaweka vocha wiki nzima, ila siku akipata tukio anakimbia kwa mama. Mama kwa mama. Shosti, aisee nikwambie, umeshajua sijajua, uko wapi nyumbani? Nakuja sasa hivi.
Amina.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Kuna watu wa design hiyo. Sasa ukishaona mtu anakuletea tu hizo habari, nataka nikwambie kuanzia leo anza kujitenga na marafiki wasiofaa.
Amina.
Wewe usimwambie kama unamchukia, kuwa na moyo mzito. Namna ulivyokuwa unampokelea simu na sasa hivi unampokelea tofauti. Ukipiga roho una habari gani? Unamwambia jamani, hizo nyingine ziache. Kwa sababu umbea iko hivi, ukitaka nakupa dawa ya umbea leo. Sawa? Kumkata mbea asirudi tena kwako. Anakuletea habari za mtu unamsikiliza, ndio. Okay, kumbe ikaenda sawa. Kumbe kumbe Okay, umemaliza basi nashukuru sana, nikutakie jioni njema. Ila akileta umbea ujue ulikuwa unasema, nilikuwa nasemwaje? Umeshafungua mlango. Umeshafungua. Anakuwa anasema hivi. Ndio mimi kunisema, ina kumbe tena amekusema na amesema hivi.
Amen.
Ila kama anakuletea umbea wewe tu uwe ni wa kuitikia. Akija mara ya kwanza hajapata support, mara ya pili ya tatu hatorudi tena.
Amen.
Anaondoka na umbea wake.
Amen.
Umbea unaweza ukakukwamisha usipate baraka wewe umbea.
Amen.
Unaweza ukakukwamisha shetani akakuvamia akakung'ang'ania kwenye maisha yako. Umbea. Acha umbea.
Amen.
Achana na masuala ya vikao visivyofaa. Wangapi mnanielewa? Punga mkono naye. Nataka nimalize jambo la pili na la tatu haraka. Jambo la pili, kwa nini watu wanarudiwa na mateso? Washa feni tuone. Au kule kule. Wanarudiwa na mateso, watu wana wasiwasi, mashaka na hofu. Mashaka na wasiwasi ni kama kitu kimoja pamoja na hofu. Hofu. Shetani ili akuvamia na achilia hofu. Sawa? Kuna ile unaishi unasema hivi kweli hili tatizo litakuja kuondoka? Maana yake you are not, hauna uhakika, una mashaka na hofu. Hivi hili tatizo litakuja kuondoka? Na niko hapa nikwambie, hakuna uliyezaliwa ili uteseke. Kuanzia leo hilo ulijue. Hata kama unapitia shida, sema wewe shida, haujaumbwa kwa ajili ya maisha yangu. Sijaumbwa ili niteseke. Bwana asifiwe. Narudia tena, hujaumbwa ili kuteseka. Mungu hawezi kukuleta duniani upitie mateso. Ukishaona ya mateso, maana yake hayo mateso kuna mtu anayasababisha, na huyu mtu ndiye tunayemtafuta siku ya leo kwa jina la Yesu. Tutamshughulikia huyu mtu anayeleta mateso kwenye maisha yako, anayefanya ndoa yako isiwe na amani, anayefanya maisha yako yasiwe na amani. Huyu ndiye tunayemtaka mahali hapa, tutamshughulikia kwa jina la Yesu. Mwambie usiogope. Unajua ni kwa nini watu wana hofu? Kati ya vitu ambavyo vinamuondoa mtu kwenye maisha ya Mungu ni hofu. Mungu hatembeagi na watu wenye hofu. Sawa? Hofu. Na ili shetani akupiga analeta hofu, mashaka. Ndio maana kipindi kile cha corona Magufuli alicho, sio kwamba corona ilikuwepo, ila Magufuli alichojaribu kukifanya aliondoa hofu. Akasema, nakumbuka mpaka makanisani watu walikuwa wanapanga viti mita 3 mbele. Hapa na pale na pale, msisogeleane. Sasa nikajiuliza, mchungaji anaombeaje hapa kama anataka kuweka mkono?
Mimi nilikuwa naweka mikono tu nikiwa Shinyanga kwa Wasukuma, nilikuwa naweka mikono tu pa pa pa, wala sikugua corona. Magufuli aliamua kuondoa nini? Hofu. Akamwambia watu hakuna corona, jichanganye. Sasa je, nikuulize, wewe si upo mpaka leo? Mimi sizungumzii waliokufa na kuzungumzia wewe, si bado upo? Ndio maana Biblia kwenye Biblia neno usiogope. Hilo ni somo lingine limeandikwa mara 366. Andika hiyo. Kwenye Biblia neno usiogope limeandikwa mara 360 sawa sawa na mwaka mzima, maana yake kuanzia Januari 1 mpaka Disemba 31. Ukiamka asubuhi unatakiwa useme sitaogopa. Neno la Mungu linasema usiogope. Usiogope nini? Unayoyaona, unayoyapitia, yanayokuzunguka, unayoyasikia, usiyaogope. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mathayo, tafuta hapo Gideoni sura ya 14 mstari wa 30 hadi wa 31. Ukisoma pale utaziona habari za Yesu na Petro. Nataka niende haraka nimalize. Wakamuona anatembea juu ya maji. Petro akasema, ikiwa ni wewe Bwana, niamuru na mimi nije juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Petro akaanza kutembea juu ya maji. Lakini Biblia inasema alipoona mawimbi akatoa macho yake kwa Yesu, akayatazama mawimbi, Petro akaanza kuzama. Ndivyo binadamu wengi walivyo, wanapopitia shida, wanapoona kitu chochote kinazunguka, wanatoa macho kwa yule mwenye uwezo wa kuondoa shida, wanaanza kuangalia magonjwa.
Kitabu
Ukiangalia magonjwa umekuisha. Sema amen.
Amen.
Petro kwa mara ya kwanza alitembea juu ya maji. Subiri Gideon. Kwa mara ya kwanza Petro alitembea juu ya maji kwa sababu alimtazama Yesu. Ila shetani kwa kawaida huwaga hakubali haraka. Yaani hilo ulielewe leo. Shetani hakubali haraka. Sawa? Biblia inasema shetani anapotoka ndani ya mtu huwaga na ile kwamba nitafanyaje? Nitarudi kuiangalia nyumba yangu. Mnanipata vizuri lakini watu wa Mungu?
Amen.
Ndio maana siku zote mimi nasema usiombe mara moja ukakimbia. Fanya maombi kuwa sehemu ya maisha yako. Fanya ibada kuwa sehemu ya maisha yako. Wala ujipangie kwamba mara moja kwa wiki lazima nikanyage madhabahuni kwa Bwana. Ndipo maisha yako yatapata ushindi na mateso yatainuka tena mara ya pili.
Amen.
Kwa sababu shetani hachoki, unampiga leo anaenda kujipanga upya. Akienda kujipanga akarudi akakuta wewe nguvu yako ile uliyotumia kumpiga ipo tena, ndio anakuvamia. Biblia inasema hali ya pili ya mtu yule inakuwaga mbaya kuliko ya kwanza.
Amen.
Petro akatoa macho kwa Yesu, akaanza kutazama nini? Kama wewe sasa hivi shetani anakufanya ulione tatizo lako ni kubwa kuliko Mungu. Ugonjwa wako unauona mkubwa kuliko Mungu. Soma hapo usikie. Soma hapo.
Mstari wa 30, Mathayo sura ya 14.
Twende.
Biblia inasema, lakini alipoona upepo mkali,
Lakini alipoona upepo mkali,
aliingiwa na hofu, naye akaanza kuzama,
aliingiwa na hofu, naye akaanza kuzama,
huku akipiga kelele, Bwana niokoe.
huku akipiga kelele, Bwana niokoe.
Mara Yesu akaonyesha mkono wake
Mara Yesu akanyosha mkono wake na kumshika na kumwambia, wewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka?
na kumshika na kumwambia, wewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie tena mwenzako usiogope.
Usio.
Kwa sababu tunaweza tukatoka hapa tumehubiriana vizuri, tumeomba, ukakutana na jambo la kukuogopesha na kukatisha tamaa. Ukishaliona liambie, nimeambiwa usiogope. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina tena kwa jina la Yesu. Ni watu wanarudiwa na mateso. Pointi ya mwisho, kutokuwa na mwendelezo wa kumuomba Mungu. Kutokuwa na mwendelezo. Watu wengi hawana mwendelezo. Mtu mwingine anasema nilipofika kwa mtumishi akaniwekea mikono nikajisikia vizuri. Nikaenda. Kuna watu mimi nawajua na itafika sehemu hata kuwahudumia itakuwa ngumu. Sio muda mrefu tu, naanza wiki ijayo. Kuna watu unaombea kabisa, unajua na unamshauri bwana, ili shida yako iishe moja kwa moja, endelea. Akishaona amepata unafuu anaacha. Anakaa miezi miwili. Akishakuja unajua kabisa huyu ni matatizo. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi siko hapa kwa ajili ya hiyo kazi. Nikishakuombea mara moja ukapona, Linda uponyaji. Sikiliza ninachokwambia. Nikikuombea ukaniambia umepona na ukapotea ukarudi tena, nitakufukuza. Peupe kabisa, nitakwambia funga mizigo yako, rudi nyumbani. Ni kama hatuna hali ya kumheshimu Mungu. Umeshaona kabisa hapa kuna uzima nimeuona. Kwa nini using'ang'ane? Umehangaika muda gani? Popote, hata kama sio umeenda sehemu ukaona kabisa ni pa Mungu na Mungu amenitokea, tulia. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Usipite tu. Alafu baada ya muda umepigwa huko ndio narudi. Aisee mtumishi, nilikuwa nimepona lakini toba na kuuliza ulikuwa wapi mama? Yaani si unajua shetani alinikamata. Shetani anakukamata mpaka unajua amekukamata. Sasa kwa nini ulivyo huko ndio umekuja? Na maana shetani ndiye amekuachia. Lazima tuwe na mwendelezo wa kumtafuta Mungu. Ukiwa na mwendelezo siku zote utakuwa ni mshindi. Ila ukiomba mara moja ukaacha, siku zote utabaki kwenye matatizo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu oh, nakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Kama vile ulivyonipenda kwanza mimi nakupenda. Kisha ukautoa
uhai wako na Yesu. Yesu.
Yesu oh, nakupenda. Bwana Yesu
Nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu. Yesu.
Chukua sadaka yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kama kuna mtu ambaye ana shukrani, ana fungu la kumi, chukua bahasha, njoo mbele kabla ya kuomba. Fanya haraka. Kata, kata wewe jamaa kata. Ambao una sadaka, nyosha mikono yako. Baba Mfalme, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neema na baraka zako. Asante kwa ajili ya watu wako ambao wameleta fungu la kumi, lakini asante kwa kila mmoja aliyeleta sadaka. Kupitia fungu hili la kumi, Bwana Yesu kamkemee yule alaye, kakemee mateso, magonjwa, madeni, roho za kupoteza zikashindwa katika jina la Yesu. Ninaachilia baraka na uweza. Pokea baraka na kibali. Yesu akufunike, akutunze kwa neema na baraka katika jina la Yesu. Amen. Basi tutoe haraka. Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Kama vile ulivyonipenda mimi nakupenda. Kisha ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu
Yesu.
Asante katika jina la Yesu na kushukuru kwa ajili ya sadaka ya Injili, na wabariki wote waliotoa. Baraka za Mungu Baba ziwe pamoja nao. Yesu kwa fadhili, Yesu kwa wainue, kwa waguse katika viwango vya ajabu, na baraka na neema yako Bwana iwe juu yao katika jina la Yesu. Amen. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mtoto wako. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Kila mateso yanayoinuka kwa mara ya pili yaondoke. Niondolee mateso. Niondolee mateso. Niondolee mateso. Yasiinuke tena. Yasiinuke tena. Yasiinuke tena. Yasiinuke tena. Kwa jina la Yesu. Ewe mateso, mateso yoyote ninayoamuru kwa jina la Yesu, hayatainuka tena, hayatainuka tena, hayatainuka tena, hayatainuka tena. Anza kuomba hapo ulipo, anza kuyakataa mateso, anza kuyaambia hautainuka tena. Magonjwa hautainuka tena, kisukari haitainuka tena. Omba kwa jina la Yesu. Rababababababababa, rikabarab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 a. Omba, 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 omba. Tamka, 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 tamka mateso hayatainuka tena, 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 hayatainuka tena kwa jina la Yesu.
Hayo mateso
Rapakataka parabababa.
kwa jina la Yesu, hayo mateso, hizo shida, hizo laana hazitainuka kwa mara ya pili kwa jina la Yesu tunatamka kwa jina la Yesu, kila mateso, kila laana, kila uovu, kila ila hazitainuka kwa mara ya pili. Maana Bwana alisema hayo mateso, hizo shida zote tumtwike yeye, naye ndiye Bwana ambaye atarudisha, atasafisha, Tena maana mimi ni mwana wako, maana Bwana nimekukimbilia wewe, nimekukimbilia wewe, ninahitaji uponyaji, ninahitaji kufunguliwa, ninahitaji kukutana na Bwana.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Inua mikono yako vizuri juu.
Asante Yesu.
Inua mikono yako juu, sema ninakataa kila mateso, kila mateso yanayodumu kwenye maisha yangu, kila dhiki inayodumu kwenye maisha yangu, kila tatizo linalodumu kwenye maisha yangu halitaki kutoka, ninalikataa, ninaling'oa. Sema naling'oa hilo tatizo sugu.
Ng'oka, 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 anza kung'oa hilo ambalo limekaa kwenye maisha yako, halitaki kutoka kwa jina la Yesu. Kataa, kataa. Rakabababababa.
Yesu ninakamata hata fahamu za huyo dada. Yesu ninakamata hata fahamu za huyo mama kwa jina la Yesu. Hazina mamlaka Baba, nasimama mbele zako Mfalme, ninaomba kimbilio ukajidhihirisha, ninaomba Yesu ukajidhihirisha kwa mkono wako, kwa nguvu zako, kwa mamlaka yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaikamata Bwana, ninaikamata Bwana, ninaikamata Bwana, ninaikamata Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, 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 nisikie unaomba, nisikie unaomba. Omba kwa damu ya Yesu, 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 omba kwa damu ya Yesu.
Ninang'oa hayo mapepo, hizo laana, hayo magonjwa, hayo magonjwa, hayo mapepo walioyaleta ndani ya maisha yangu, ninang'oa kwa jina, kwa jina, kwa
Rika baba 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 baba. Rimara baba sara baba rika mandoro seketebo rika mandoro botoyabo ribakatata ripakata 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 ripakata. Washa moto, ita moto, hilo tatizo liondolewe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
sahihi. Ninaachilia moto, moto, moto damu ya Yesu, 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 moto damu ya Yesu.
Naita moto, naita moto, moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa, ninakataa.
Likatae hilo tatizo, liambie, liambie hilo tatizo, liambie, liambie, liambie. Nisikilize, liambie hilo tatizo, liambie kwamba wewe tatizo sikutaki tena, wewe tatizo usiinuke tena. Lisemeshe hilo tatizo. Wakati mwingine haumwi, wakati mwingine ni biashara iende sawa, wakati mwingine ni familia iende sawa, ni wakati mwingine mume wako hajakaa sawa, ni wakati mwingine watoto wako wako sawa, wakati mwingine ni magonjwa, wakati mwingine ni kutokufanikiwa. Yaambie hayo kwamba kuanzia sasa ninakukataa, usiinuke tena kwenye maisha yangu, ninakukataa, usiinuke tena. Omba kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu, ewe tatizo, ewe tatizo uliyedumu katika maisha yangu, ewe tatizo uliyedumu katika maisha ya watu wa Mungu ndani ya miaka mingi, kwa jina la Yesu, leo ninakuamuru, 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 leo ninakuamuru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ripakataka rikapakataka yakasoto yakasokoto yakasokoto rimakatosa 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 rimakatosa. Hilo tatizo halitainuka tena, halitainuka tena, halitainuka tena, halitainuka tena, halitainuka tena, halitainuka tena kwa jina la Yesu. Arabasaira, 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 yadamamamabosa.
Ewe tatizo, ewe matatizo, ninakuamuru, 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 ninakuamuru ndani ya
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono miwili juu. Kuna watu wanatoka kwenye hiyo shida. Kuna roho ya mateso inaachilia mtu, funika macho. Kuna roho ya mateso inatoka hapo. Kuna roho ya mateso inatoka. Kuna roho ya mateso inatoka. We mateso, popote ulipo, mateso, mateso, mateso yatokanayo na giza, mateso hutokanayo na nguvu za giza. Marabosaka rimakarabosa rimakarabosa, natuma moto. Kuna kitu kitapita kama radi hapo, kuna kitu kitapita kama radi hapo, kuna nguvu inapita kama radi hapo, inaondoa hiyo shida yako unayoiona, inaondoa hayo mateso unayoyaona, inaondoa hizo dhiki unazoziona, inaondoa hizo laana unazoziona, inaondoa, inaondoa. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Naliona jini liko hapa. Kuna mtu anamezwa na nguvu ya jini. Hilo jini limekufunga, hilo jini limeachiliwa kwenye maisha yako, hilo jini limeachiliwa kwenye maisha yako, limepewa kazi maalum, linasema hautachomoka. Limepewa kazi.
Maalum inasema utachomoka, inatuma nguvu. Ewe jini ulipo, inakuita chomoka uliko, chomoka, chomoka huko, chomoka huko, chomoka huko, chomoka huko, chomoka huko, chomoka chini, chomoka chini, nakuita, nakuita, ewe jini, aina ya jini, uwe Makata, uwe Subiani, uwe Maimuna, uwe Sharifu, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita chomoka, nakuita chomoka, chomoka ndani ya mwili wa mama huyo, chomoka ndani ya mwili wa mama huyo, chomoka huyo, huyo kamata, huyo kamata, jini, natuma moto, natuma moto, Maimuna, Makata, Subiani, Asmani, jini unachomoka, popote ulipo, enyi majini, naita moto, naita moto, naita moto. Acha kushangaa, nyosha mikono yako. Kuna watu wanachomolewa majini, majini yanachomoka, majini yanachomoka, majini yanachomoka. Ewe jini uliyebaki huko, ewe jini uliyebaki huko, yeyote yule aliumwa na jini, naita moto. Ewe jini, hauna mamlaka. Ewe jini, huyo mwingine kamata. Nasema kila jini uliyehudhuria ibada hii, kila aliyekamatwa na jini aliyeko kwenye ibada hii, hilo jini linatoka, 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 hilo jini linatoka. Kamata na mwingine, hilo jini linatoka, linatoka. Kamata na mwingine, hilo jini linatoka, hilo jini linatoka. Na vuruga majini yote, majini yote nayavuruga, majini yote nayavuruga, majini yote nayavuruga. Baba raba baba baba raba baba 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 raba baba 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 raba baba baba baba. Nasema kila jini, kila jini uko chini ya mateka, uko chini ya mateka, uko chini ya power, uko chini ya upako, upako wa Yesu, upako wa Yesu, upako wa Yesu, upako wa Yesu. Jini unachomoka, jini unachomoka, jini unachomoka. Nyosha mikono yako, funika macho. Nasema jini linachomoka, jini linachomoka, uchawi unachomoka, giza linachomoka, mizimu inachomoka, mapepo yanachomoka, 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 mapepo chomoka, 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 moto, moto, moto. Beba huyo, beba huyo aliyedondoka hapo, beba huyo aliyedondoka hapo ni nani? Beba raka baba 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 baba. Power, power, power kwa jina la Yesu. Chini, chomoka, chomoka, chomoka. Una maumivu, maumivu kwenye kiuno, ni mapepo hayo, nayashambulia, nayashambulia. Moto, moto, chemuka, chemuka, naita moto, naita moto. Pandisho hapa ni moto mtupu, ni moto mtupu, ni moto mtupu, ni moto mtupu. Nasema moto, nasema moto. Aliyekuroga, aliyekuchukulia watoto. Kuna mtu hapa, kuna mtu hapa amechukuliwa watoto, tumbo lake limepoteza mtoto. Nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, nasema unaachiwa, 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 unaachiwa. Fire, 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 moto, yeah, moto, yeah, moto. Karababababa. Aliyekurogea mume tunamuondosha, anayechoma madawa ili ndoa yako ivunjike, ili yako ivunjike, anapigwa, anapigwa. Magonjwa, kama unaumwa unapona sasa, kama unaumwa unapona sasa. Siku unapoumwa naona moto unapita, moto wa uponyaji, moto wa uponyaji, moto wa uponyaji, moto wa uponyaji, moto wa uponyaji. Rikabosa, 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 moto wa uponyaji unapita. Wewe unayeumwa, wewe unayeumwa, wewe unayeumwa, unapona, unapona. Biashara zako zimeibiwa na mapepo, biashara zako zimekamatwa na majini, mikono yako ikamati chochote. Nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nasema kwa moto unatomoka, unatoka, unatoka, unatoka. Kandorobosika rima mama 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 rima mama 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 mama, endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, Yesu anakutoa. Rima katara baba baba. Kuna mtu mahali hapa walichukua nyayo zako, nyayo zako wameziroga, miguu yako haiwezi kwenda popote kwenye ulimwengu wa roho. Unatamani kwenda kufanya biashara lakini inashindikana.
Aliyekamata miguu yako, aliyepeleka nyayo zako kwa mganga, aliyepeleka nyayo zako kwenye vilinge vya kichawi, nasema kwa jina la Yesu, ninazikomboa hizo nyayo, nazirejesha hizo nyayo, nazirejesha hizo nyayo, nazirejesha hizo nyayo, narejesha hizo nyayo, narejesha, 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 narejesha. Rimakatu, rimakatu, rabokote, minosaka, imakatabu, indamakata, indarabakata, indorobokata, indabakaita, imakata, mato, mando, rebo, saka, itu, ribo, cheke, rimakataba, kwa jina la Yesu. Kila anayekuonewa anapigwa sasa. Nasema kwa jina la Yesu, kila anayecheza na uzao wako. Kuna watu mna shida ya kutokuzaa. Kuna watu mnabeba mimba zinaharibika. Kuna watu mnabeba mimba zinapotea. Kuna mtu mimba yake imepotea. Nasema kwa jina la Yesu, wewe ambaye tumbo lako, shika tumbo lako, shida ya uzazi, unataka watoto, unataka uzao, shetani amezuia uzao wako, naita moto, naita moto, moto unapita kwenye kizazi chako, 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 moto, moto, moto kwa jina la Yesu unakombolewa. Rima mama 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 soko ribabo rika mama, omba, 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 endelea kuomba, omba jinsi Mungu anakuongoza, omba jinsi Mungu anakuongoza, omba jinsi Mungu anakuongoza, omba jinsi Mungu anakuongoza, omba jinsi Mungu anakuongoza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaona moto unashuka, ninaona moto unashuka, ninaona moto unashuka. Yesu anafungua watu, Yesu anafungua watu, Yesu anafungua watu, Yesu anafungua watu, Yesu anafungua watu. Yesu akufungue na wewe, Yesu akufungue na wewe, unawekwa huru. Ora makaita mahali hapa Bwana umepaweka Jehova, watu wako wafunguliwe. Ninaomba mbingu Bwana zikatulizie, anga ikatulizie kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Unapona, nasema unapona, nasema unafunguliwa. Roho za umaskini zinaondoka, roho za kutokufanikiwa zinaondoka. Toka, toka. Yandama koriboza, yandama koriboza, yandama garabozere, rimbuzi makata yando, mandikebori bazibibo, lindori mazaga bondoro botegeria, rimakata sokoria banda makata ribaziko terimando, yando bokotori basandabo, indarabakaita, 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 indarabababo. Kwa jina la Yesu upone, upone kuanzia sasa, upone kuanzia sasa. Kato simia, kato simia, mandori ya wakati, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, usikae kimya, omba. Nasikia wingu la kuomba, jiombee, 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 jiombee. Omba kwa ajili ya maisha yako, omba kwa ajili ya maisha yako, omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa moto Bwana, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa moto Bwana, omba kwa moto Bwana, omba kwa jina la Yesu. Ita moto Bwana, ita moto Yesu, ita moto Yesu, jitenge na kila nguvu zote. Omba kwa jina la Yesu, mwambie Bwana najiondoa kwenye nguvu za giza, mwambie Bwana najiondoa kwenye mateso ya kuzimu, mwambie Bwana najiondoa kwenye vifungo vyote kwa jina la Yesu. Baba ninakuita, Mfalme ninakuita, kimbilio ninakuita, nuru yetu ninakuita, nguvu yetu ninakuita kwa jina la Yesu. Baba jidhihirishe katikati Bwana ya watoto wako waliokusanyika asubuhi ya leo, ikadhihirike Bwana ya kwamba
Toa sadaka yako kwenye sadaka. Njoo pige magoti, anza kusemesha hiyo shida. Iambie mateso utainuka mara ya pili. Chukua sadaka yako. Tumekuwa tukifanya hivi naonekana. Rima shaka robosa, rima kata robosa. Piga magoti mbele za Bwana. Anza kusema, anza kusema, anza kusema, elekeza watu. Anza kusema, usipoteze muda. Anza kusema mbele za Bwana. Anza kuiambia hiyo shida. Anza kuiambia mateso. Anza kuiambia mateso. Iambie utainuka tena. Mara ya pili ninakukataa. Mara ya pili. Hey! Oria masa, ora masaka, oria mama, ora mama. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa jina la Ramakatarabo, ramakatarabo. Sema, sema, sema. Sema na shida hiyo. Iambie, iambie. Iambie na kusikia. Iambie shida yako. Rimakatos. Jiungamanishe na uwezo wa Bwana. Jiungamanishe na nguvu za Bwana. Jiungamanishe. Itamkie. Iambie shida. Iambie shida. Iambie shida hiyo. Iambie shida hiyo. Iambie shida hiyo. Rabakata, rabakata, rimakata, yandarabaka, yandarabaka, rababababa, rababababa, yandarabababo. Kwa jina la Yesu. Sema, endelea kusema. Endelea kusema hata kama uko huko. Unaweza ukasogea tu. Endelea kusema kama una sadaka yako. Njoo piga magoti, anza kusema neno. Kuna jambo Mungu anatenda. Kuna jambo linatokea. Kuna jambo Mungu anafungua. Kuna jambo Mungu anaonyesha. Kuna jambo Mungu anatenda. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rima kataya. Rima sakayabo. Rima katayabo. Rima sakayabo. Una shida, iambie mahali hapa. Iambie nimekuleta madhabahuni. Iambie niko madhabahuni. Iambie na kuacha hapa. Iambie hautanitesa tena. Iambie hautashughulika na mimi tena. Iambie na kukataa. Orabashaka, orababosaka, orababosaka. Iambie jifunze kuomba leo. Iambie shida yako. Yesu anaiweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba kwa damu ya Yesu. Kwenye madhabahu kuna majibu. Kwenye madhabahu kuna mpenyo. Kwenye madhabahu kuna kitu kinatendeka. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kitu kinafunguka sasa. Unapokea majibu yako, unapokea majibu yako, unapokea majibu yako, unapokea majibu yako, unapokea majibu yako. Raba ba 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 ba. Rima mama mama ba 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 bo. Rika ba ba bo, riba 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 ba bo, rika ba, rika ba bo, riba ba bo, soterebo, rika ba bo, yandarabo. Nasi Bwana tukuomba tukiwa madhabahuni pako, tunaomba Bwana Yesu utusikie watoto wa mji wa makimbilio, utusikie watoto wa GSC Bwana, utusikie watoto, anga lifunguke, neema izidi, neema izidishwe, miujiza itendeke, watu Bwana wakusanyike kutoka sehemu mbalimbali, kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kusini, kutoka kaskazini, kutoka kila sehemu ya Tanzania, kutoka kila sehemu ya dunia, wakaijia neema hii Bwana. Kila atakayesimama kwenye madhabahu hii apokee miujiza, hata wa Bwana walioko siku ya leo wapokee miujiza yao. Pokea kwa jina la Yesu haja moyo wako. Pokea haja moyo wako. Pokea haja moyo wako kwa jina la Yesu. Pokea haja moyo wako kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu akufungue. Pokea haja moyo wako kwa jina la Yesu. Yesu akufungue. Rika baba baba baba. Pokea haja moyo wako kwa jina la Yesu. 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 Rika baba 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 baba. Usiondoke kama sijaweka mikono. Pokea haja moyo wako kwa jina la Yesu. Haja ya moyo wako, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haja ya moyo wako. Yesu akupe haja ya moyo wako, Yesu akupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako. Rika saka.
Akupe baraka. Yesu akupe neema. Yesu akupe kibali. Yesu akuinulie watu watakao kusaidia, watakaosimama na wewe katika dhiki. Yesu akufungulie milango, waliokuahidi mema wakayatimize. Asiwepo adui atakayezuia.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachilia neema ya Bwana. Milango ya kazi ifunguke, milango ya uchumi ifunguke, milango ya fedha ifunguke, biashara iuzike. Pokea neema ya Bwana, pokea upako wa Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea kuonekana. Mateso kuanzia sasa yakanyamaza kimya, kudharauliwa kuondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuombea baraka, na kuombea ulinzi, mabaya yasiwepo kwenye nyumba yako, adui asikuguse, akutazame kwa mbali. Walozi na wachawi hawana mamlaka tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea ushindi, pokea amani, pokea kustareheshwa, pokea kufurahishwa na Bwana, pokea kuchekeshwa na Bwana, pokea mashangilio kwa jina la Yesu aliye hai, Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kabla ya wiki inayoanza kuisha, Yesu akupe habari njema, ukapokea habari njema itakayokufurahisha, itakayokuinua tena kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Sema amen. Sema amen. Sema amina tena. Kuna dada pale, naomba niseme na wewe pale, dada nyuma pale, mbele ya Ruben. Hakuna Mungu kama wewe. Umetoka, njoo nigeukie tu, umetoka wapi? Sema umetoka wapi? Umetoka wapi? Umekuja na nani?
Nimekuja na kaka yangu.
Kaka yako. Fanya na mikono yako. Funika macho.
Kazi, neema kwa jina la Yesu. Pokea neema izidio. Neema ya Bwana aliye hai. Miungu yoyote ya kifamilia iachilie maisha yake kwa jina la Yesu. Miungu yoyote kila alipokwama Bwana, namuinua, namuinua, namnyanyua, namnyanyua, namnyanyua kwa jina la Yesu. Namnyanyua kwa jina la Yesu. Pokea neema, neema. Nataka neema juu yako. Pokea kibali cha Bwana aliye hai. Kibali, kibali maradufu, kibali maradufu, kibali maradufu kwa jina la Yesu. Kibali cha kutokuzuilika, kibali cha kumiliki, kibali cha kutawala. Mafuta ya Roho Mtakatifu, natamka mafuta, natamka mafuta, naachilia neema, naachilia neema, naachilia neema. Pokea neema ya Bwana aliye hai, neema izidio, neema ya kushangaza, neema ya kutawala, neema ya kutawala, neema ya kutawala iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Rimakata ya baba, rimakata ya baba, rimakata ya baba, rimakata ya baba, rimakata baba. Katika jina la Yesu, pokea ushindi in the mighty name of Jesus.
Rima sakabos. Katika jina la Yesu. Nyosha mikono juu, waliobaki nyosha mikono juu.
Na kwa jina la Yesu, neema ya kutokuzuilika, neema ya kutokuishia njiani, neema ya kutokuishia njiani. Kuna watu mnaanza vitu, vitu vinaishia njiani. Kuna watu mnaanza vitu, vitu haviendi mbele. Kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema ya kutokuzuilika. Utakachokianza kifanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina Sikupate kwa jina la Yesu. Ninatangaza kama mtumishi wa Bwana, chochote kile kilichokuwa kimesimama kwenye maisha yako kuanzia sasa kiondolewe, kuanzia sasa kiondoke, kuanzia sasa nasema kishindwe kwa jina la Yesu. Waliokuzuia njiani, Bwana akawaondoshe. Waliokuzuia njiani, Yesu akawaondoshe, Yesu akawaondoshe, Yesu akawaondoshe, Yesu akawaondoshe, Yesu akawaondoshe. Wamesimama kukuzuia ili usiende kwenye hatima yako, wamesimama kukuzuia ili usiende kwenye neema yako. Nami nasimama kwa malaika wa Mungu Baba, ninawaondoa kwa jina la Yesu. Rikamandorobosekete rimakatayarababosa ikamando shekeriamando rikabosaka, kwa jina la Yesu na kuachilia mafuta, mafuta ya shangwe, mafuta ya shangwe. Roho Mtakatifu awe juu yako, chochote utakachokitamka kiwe, chochote utakachokiwaza kitokee kwa jina la Yesu. Roho ya kuzuiliwa, roho ya kuzuiliwa inaondolewa kwa jina la Yesu. Inaondolewa, inaondolewa, inaondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iondoke hiyo roho ya kuzuiliwa, hiyo roho ya kuzuiliwa, hiyo roho ya kuzuiliwa, hiyo roho ya kuzuiliwa. Kuna mtu amezuiliwa, Yesu anamtoa kwenye vizuizi. Hicho kizuizi nachokiona kinang'oka sasa, kinang'oka sasa, kinang'oka sasa. Hicho kizuizi nakipiga, hicho kizuizi kinatoka, kinatoka, kinatoka. Hicho kizuizi kilichowekwa na kiachilia moto, na kiachilia moto. Hicho kizuizi popote pale palipowekwa roho ya kizuizi, nasema kwa jina la Yesu, kizuizi lipuka, kizuizi lipuka, kizuizi lipuka, kizuizi toka, toka kizuizi. Achilia binti huyo aolewe, achilia mama yatawale, achilia ndoa yake. Roho ya kizuizi, ora bakata, ora baba, ora masaka, umezuia asizae, umezuia asipokee pesa yake. Nasema wewe ni nani? Ninaita moto, roho ya vizuizi inatoka, inatoka sasa, inatoka sasa, inatoka sasa, inatoka sasa. Amini tu, amini, amini. Kuna kizuizi kinaondoka, kimekuzuia kwa muda mrefu, kimekuzuia. Orabasaka, naliona joka, hilo joka, hilo joka linalozuia maisha ya huyo mama, hilo joka linalozuia maisha ya huyo binti, hilo joka linasimama kwenye maisha yako, linapigwa, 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 linapigwa. Urabakatere. Vizuizi vinatoka, vinatoka, nasema vinatoka, watake wasitake, nasema vitaondoka, wakubali wasikubali, nasema vitaondoka. Vizuizi vya kimizimu, vizuizi vya kimatambiko, vizuizi vya kafara, vizuizi vyovyote, vizuizi vyovyote waliozika maisha yako, leo nayatoa, leo nayazikua, leo yanafufuka kwa jina la Yesu. Walizika nyota yako, walichukua nyota yako, nyota yako wanatumia, nyota yako wanatumia, wanafaidika wao. Nami nasema kwa jina la Yesu, yeyote yule olewa, nyota yake inarejeshwa, inarejeshwa kwa jina la Yesu. Chomoka, chomoka.
Shukuru Mungu kwa dakika moja kabla ya kumaliza. Shukuru Mungu. Mwambie Yesu asante. Wastahili Bwana. Wastahili. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. Ora e Mungu, e Bwana Yesu, na kuabudu. Ora mabosi. Oh, wastahili, oh, sifa za moyo wangu. E Bwana Yesu, na kuabudu, uliniumba ora mama ora babosi, na kuabudu, na kuabudu Baba, na kuabudu
Ni